Katika jukumu la kuwagawia vyeti certificate wawekezaji wetu ambao wamekuja kuwekeza katika eneo la vitalu vya hunting operators ambavyo tunavyo hapa nchini. Na kampuni hizi ambazo leo tunakwenda kuzigawia vyeti ni kampuni ya KNF Wildlife Expedition Limited kwa ajili ya eneo la Kilwa Open Area na Kiu, lakini pia kampuni ya Michelle Mantiaco Safaris Limited kwa ajili ya eneo ya Muhesi Game Reserve, kampuni ya Out of Africa Limited kwa ajili ya eneo ya Lwafi Nkamba na kampuni ya Royal Conservation Limited kwa ajili ya eneo ya Pololeti Game Reserve. Tunaendelea kutoa shukrani pia kwa wawekezaji wetu wote ambao tunafanya nao kazi katika eneo hili la sekta ya utalii, lakini pia tutatoa cheti kingine cha Selous MT2 kwa ajili ya eneo la Swaika. Hii ni kampuni ya Neon Investment Limited ambayo yenyewe itapata cheti ya kuwekeza kwenye Special Wildlife Investment Concession. Tunatoa shukrani kwa ushirikiano mkubwa na wawekezaji wetu, wadau wetu, na tunakuhakikishieni kwamba sera tulizonazo nchini ni nzuri na milango yetu iko wazi. Tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji, watalii waje wajionee vivutio ambavyo ni amazing katika nchi yetu. Asanteni sana na karibuni sana wawekezaji, lakini vile vile tunawashukuru wa Tanzania. Sambamba na hili, niendelee kutoa rai, tutakuwa na utalii wa vyakula tutafanya kuanzia tarehe 23 mpaka 25 pale Arusha. Utalii huu wa vyakula tutafanya kwa kushirikiana na shirika la utalii duniani UN Tourism ambalo makao yake makuu yako pale Spain. Tayari secretariat ya UN Tourism imeingia na sasa wako Arusha kwa ajili ya utalii wa vyakula. Nitumie nafasi hii kualika wote, karibuni sana Arusha kwenye utalii wa vyakula tarehe 23 hadi 25 Aprili, mara baada ya Ramadhan. Tanzania ina vyakula vingi, ina makabila mengi zaidi ya 120. Wakati umefika wa kuanza bidhaa hii muhimu mpya ya utalii.
Kwa jina naitwa Kaimu Kamishna wa Uhifadhi Mlage Yusuf Kabange. Nipo Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Kwa siku ya leo tulikuwa na Mheshimiwa Waziri akikabidhi vyeti kwa makampuni ambayo yameshinda uwekezaji katika vitalu vya uwindaji wa kitalii. Tulikuwa na makampuni manne ambayo yameshinda vitalu vya kawaida na kampuni moja imeshinda uwekezaji mahiri inaitwa Swaika. Kwa kifupi sana, sisi kama TAWA awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyotangaza utalii kupitia filamu ya Royal Tour. Mheshimiwa Rais na maana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyotangaza utalii kupitia filamu ya Royal Tour na Amazing Tanzania. Kwa nini tunasema hayo? Kwa sababu sasa hivi tunapata wawekezaji na watalii kutoka katika nchi ambazo huko nyuma zilikuwa haziji kwetu. Kama mmesikiliza kwenye maelekezo yetu tuliyotoa katika tasnia ya uwindaji wa kitalii, sasa hivi tumepata kwa mara ya kwanza kampuni ya uwekezaji kwenye uwindaji wa kitalii kutoka China. Ni mara ya kwanza Tanzania tunapata kampuni ya Kichina ambayo inakuja kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kujenga tu uelewa, ile filamu ya Amazing Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais alicheza ilizinduliwa China pale Beijing, na maafisa wetu waliokwenda kwenye ile shughuli walisema makampuni mengi ya China yalivutiwa na kuonyesha nia ya kuwekeza hapa Tanzania. Sasa katika uwekezaji huu tunaenda kupata mambo mengi sana. Nchi itapata kodi mbalimbali, tozo. Haya makampuni kwa jumla kupitia ada za vitalu watalipa shilingi bilioni 2.5 kwa mwaka, mbali ya kodi nyingine. Lakini katika kodi hizo, kwa mfano katika ule mkataba wa Swaika una component maalum ambayo inakwenda kwa wananchi. Yani kuna component ambayo inakwenda katika kuhudumia huduma za wananchi wanaopakana na haya maeneo ya hifadhi.
Hawa makampuni yatashirikiana na serikali katika kufanya ulinzi kwenye maeneo hayo. Haya makampuni yatakuwa ni mabalozi pia katika kuvuta wawekezaji wengine kuja hapa nchini. Kwa hiyo ni aina ya uwekezaji ambayo inatija kwa nchi, inatija kwa wawekezaji wenyewe, na sisi kama TAWA tunayo fahari ya kuwa wasimamizi, tukupewa dhamana ya usimamizi wa uwekezaji huo, na tutaendelea kufanya kila tunaloweza ili wawekezaji zaidi wazidi kuja.